Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Twende zetu Urusi. Ndio, twende zetu Urusi. Ndio, twende zetu Urusi, kwa sababu Urusi kuna mambo tena. Safari hii si kwamba Urusi imeshambuliwa, hapana. Urusi imeshambulia safari hii. Urusi imeshambulia kituo cha kutoa amri cha Ukraine. Tazama. Ninaposema tazama, simaanishi kwamba hapa nawawekea video ya kutazama, hapana. Video hiyo naituma kwenye kundi la wanamizozo la WhatsApp. Tafadhali jiunge na kundi hilo kwa kutumia namba hii hapa. Video nazituma mara chache sana. Ninaposema tazama, basi video ninajitahidi sana kutuma kule. Tuendelee na habari yetu. Tunaambiwa kwamba ndege ya Moscow imedondosha mabomu manne yenye uzito wa nusu tani kila moja kwenye majengo yanayotumiwa na wanajeshi wa Kiev. Yaani mabomu manne, mabomu 1, 2, 3, 4, kila bomu lina uzito wa nusu tani. Watu wana roho mbaya, mimi sijawahi kuona. Ujumbe wa kamandi wa Ukraini umeharibiwa kabisa katika shambulizi la usahihi wa hali ya juu la Urusi. Shambulizi hilo lilihusisha mabomu manne yenye nguvu ya angani. Ni video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo inaonesha kila kitu wazi, na video hiyo nimeituma kwenye kundi la wanamizozo. Hebu jiunge utazame vizuri. Picha zilizochapishwa kwenye channel ya Telegram ya Urusi inayoangazia mzozo huo inakusudia kuonyesha shambulio katika mkoa wa Kherson. Klipu hiyo ambayo inaonekana ilirekodiwa kutoka kwenye ndege isiyokuwa na rubani inaonyesha kundi la majengo ya ghorofa ya chini likitikiswa tikiswa na milipuko minne mfululizo ikitokea ndani ya sekunde chache tu na kufunika eneo hilo kwa wingi wa moshi mzito wa kijivu na mawingu ya vumbi. Mabomu yanaonekana kuanguka karibu na kila jengo yakipiga shabaha yao kwa usahihi wa hali ya juu. Tazama klipu hiyo uone mabomu yanavyodondoka. Video inaisha kwa kuonesha matokeo ya shambulizi hilo, huku miundombinu ikiwa imesawazishwa na kupunguzwa kuwa magofu. Majeruhi wa Ukraini wanahusishwa na shambulizi hilo, lakini bado hawajawekwa wazi. Kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, mabomu manne ya anga ya FAB 500, unaweza ukasema FAB 500, yalitumiwa katika shambulizi hilo. Hivi majuzi vikosi vya Urusi vimekuwa vikiweka mabomu ya kuanguka bila milipuko mingi sana na moduli za mwongozo na kuzigeuza kuwa silaha za usahihi wa hali ya juu, yakiwa na uzito wa nusu tani na kupakia baadhi ya kilo 200 za vilipuzi. Mabomu ya mfululizo ya FAB yaliundwa kuharibu ulinzi au ngome za adui pamoja na vifaa vya kijeshi vikiwemo pia viwanda vinavyotengeneza silaha za kijeshi. Sehemu yao yenye nguvu ina uwezo wa kupenya viungio vya dari katika majengo ya ghorofa nyingi, huku ikiweka mabomu sawa sawia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijatoa maoni yoyote kuhusu video hiyo na vyombo vya habari bado havijasema lolote hadi leo hii. Video nyingine ambayo iliibuka kwenye mitandao ya kijamii siku moja kabla ilionyesha wanajeshi wa Urusi wakirusha bomu zito la FAB 3000. My God. Ni bomu la FAB 3,000 kwenye nafasi ya kitengo maalum cha operation ya Ukraine katika kijiji cha mstari wa mbele cha Liptsi kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kharkov. Hadi wanajeshi 70 wa Ukraine waliripotiwa kuuawa katika shambulizi hilo. Ni shambulizi moja tu linatumia bomu la FAB 3,000. Sasa hebu tupige mahesabu kidogo. Kama FAB 500 ina nusu tani, FAB 3,000 itakuwa na ngapi? Nisije nikasema tani za kutosha hapa. Hebu tumalizie habari yetu. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipata mafanikio ya kutosha katika Donbas katika miezi ya hivi karibuni. Mapema Mei, askari wa Urusi pia walianzisha mashambulizi katika mkoa wa Kharkiv na kukamata karibu makazi kadhaa ndani ya wiki. Ni Rais Vladimir Putin. Rais huyo alisema msukumo huo ulikuwa ni jibu la mashambulizi ya mara kwa mara ya miundombinu ya raia wa Urusi katika mikoa ya mpakani. Akasema mikoa hiyo inahitaji kuundiwa eneo salama zaidi. Ni changamoto inaendelea kuwakumba wa Ukraine. Changamoto hii itaisha lini? Na mwelekeo wa vita hii ni upi haswa? Kila tukiamka ni vita Urusi na Ukraine. Kila tukiamka ni mapambano Urusi, Marekani na NATO. Kila tukigeuka ni majibizano na miungano, mara Urusi, China, Korea Kaskazini na Iran. Mbali na hayo yote, Urusi inaposhambulia kuna kitu inapata. Mbali na hayo yote, Ukraine pia inaishambulia Urusi. Ukraine imeharibu ndege za kivita za Urusi. Ukraine imeharibu meli za Urusi. Ukraine imeharibu miundombinu na majengo ya Urusi. Hayo ndo mafanikio walionayo wa Ukraine. Ndo jambo pekee wanalojivunia. Lakini mbali na yote, mbali na magaidi, mbali na mashambulizi Crimea, Belgorod, la ajabu ni kwamba Ukraine haijafanikiwa kurudisha eneo hata moja lililotekwa na Urusi. Jambo hili linawafanya wanamizozo wajiulize, hawa wa Ukraine vitani wanafanya nini haswa? What do they have ambacho tunaweza kukiona? Tubaki tunashangilia tu Ukraine imeshambulia Crimea, tubaki tunashangilia tu Ukraine imeshambulia Belgorod. Jibu unalo wewe mwenyewe. Mimi natafuta kitu cha kushika tu, bado sijakiona. Bwana Mizozo anaenda kutafuta mizozo mingine. Stay tuned.